Andika watu kazi.
Na mtazamaji, kwa taarifa tuliyoipa kipaumbele ni kwamba watu wanane wamejeruhiwa na kukatakatwa na mapanga baada ya genge la wahalifu kuvamia eneo la Kongowea katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa. Shambulizi hili linajiri majuma kadhaa baada ya shambulizi lingine la magenge hayo katika eneo la Kisauni. Tumsikize mwanahabari wetu George Maringa akiarifu.
Kwenye wodi moja ya hospitali ya rufaa ya Coast General ndipo Maitha Safari, mmoja mwa waliojeruhiwa mkono wa kushoto, anazidi kupokea matibabu. Kulingana naye, genge hilo la takriban vijana 20 lilimshurutisha kukaa chini na alipokaidi likaanza kumvamia kwa kumkatakata.
Sasa wanaona nataka kutoroka, ndo mmoja akarusha panga, nataka kukata sura, ndo mimi nikakinga, kukinga ndo akanikata mkono. Sole mmoja nikampiga, alipoanguka ndo nikapata njia nikakimbia.
Amesema kwamba genge hilo liliendelea kuufanya unyama huo kwa yeyote liliyekutana naye, hatimaye kuwajeruhi watu wengine watatu ambao wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kamanda wa polisi kanda ya Pwani Rashid Yakub amepinga madai kwamba genge hilo ni miongoni mwa magenge ambayo yamekuwa yakitatiza usalama kwenye maeneo tofauti ya Mombasa, akisema kwamba lilikuwa kundi la wezi watano.
Kuna wengine nayo tumepata majina zao, wako karibu watatu wengine tumepata majina zao. Kabla serikali polisi hawajakamata nyinyi, mjisalamishe kwa nearest police station.
Uvamizi huo unajiri takriban mwezi mmoja baada ya genge la vijana 10 lililokuwa limejihami kwa panga, visu na mawe kuwavamia watu eneo la Bamburi Kisauni, ambapo watu 13 walijeruhiwa. Katika kaunti ya Meru, uchunguzi unaendelea kubaini kisa ambacho mtu mmoja alipatikana ndani ya gari moja lililochomeka. Gari hilo aina ya Toyota Town S nambari za usajili KBR 637J linaaminika kutokea kaunti ya Meru, japokuwa polisi hawajabaini iwapo ni la umma au la kibinafsi. Polisi pia wanachunguza iwapo kisa hicho kilichotokea mwendo wa saa 9 alfajiri Jumapili ni ajali ya moto au moto huo uliwashwa makusudi. Maiti ya mwathiriwa ambaye bado hakutambuliwa kutokana na kiwango cha kuteketea imepelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Meru Level 5. Hatimaye mwili wa mhudumu wa hoteli ambaye aliripotiwa kutoweka umepatikana kijiji cha Gachanka mkabala wa mji wa Meru. Inadaiwa kuwa waliotekeleza mauaji hayo waliacha nguo zake nje ya lango kuu anapoishi takriban mita 250 kutoka alipokuwa anahudumu. Uchunguzi wa mauaji hayo unaendelea. George Maringa, KTN News.
Na basi mtazamaji, baada ya taarifa yake George Mariga, naelekea